Tunawawaza ale kina Momose wale wa Ivory Coast. Kuna timu inaitwa ya Gaborone kule, Gaborone United. Hao ndo tunakwenda kukutana nao katika ligi ya mabingwa Afrika. Hawa kina Simba Queens, Yanga Princess kwa sasa katika soka la wanawake ni wadogo sana, hawana ubavu wa kushindana na JKT Queens. JKT Queens kwa sasa, yeyote ambaye anapangiwa kukutana nayo katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, lazima anajiuliza mara mbili mbili kwamba imekuweje, kwa nini hawa watu wameletwa huku? Kumbuka ni karibuni tu tumetoka kwenye mashindano ya CECAFA na tulichukua vikombe vyote. Hapa imetokea tu isivyo bahati kwamba wasitoke kinyonge sana, wakatoka patupu, wameshiriki mashindano, basi akapatikana huyo mfungaji bora kwa bahati sana. Sasa hii sisi tuseme ni uwekezaji ambao umefanywa ndani ya kikosi chetu cha JKT Queens. Na kumbukeni hawa ni Watanzania watupu. Tumecheza na Simba Queens hapa, ukijaribu kuhesabu kwa napitia pitia wachezaji wazawa waliocheza leo, ninyi wenyewe ni wanahabari mtanambia. Sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba mataifa ya nje yaje yachukue wachezaji kutoka Tanzania, tena wachezaji walio bora, na si tu timu hizi ndogo ndogo, timu kubwa ambazo ni mabingwa katika nchi yao, wachukue wachezaji kutoka Tanzania waende huko. Na pengine sisi tunatoa elimu na funzo kwa timu zetu hapa kwamba Tanzania tunao wachezaji wenye uwezo na ubora wa hali ya juu, tukiwathamini, tukijua namna ya kuwatumia, tukijua namna ya kuwahudumia, malipo yao yakawa mazuri kama tunavyofanya kwa hao wa kigeni. Wachezaji wetu ni bora na wako vizuri sana. Sasa kupitia Wazalendo sisi JKT Queens, nadhani somo wa Tanzania wa milioni kwamba kumbe huko tunakokimbilia sisi hapa twaweza sana. Niombe wa Tanzania tuiombee JKT Queens. Siku si nyingi tutaelekea Algeria, ambako huko tunakwenda kushiriki ligi ya mabingwa wanawake Afrika. Tunakwenda kukutana na wenzetu huko, jumla timu 8 tutashindana huko kwenye hayo mashindano. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakuja na kikombe cha ubingwa wa mashindano haya. Kwa ukanda huu wa CECAFA, tangu haya mashindano yaanze ya ligi ya mabingwa Afrika, hakuna timu ambayo imewahi kuwa bingwa. Kwa mara ya kwanza yalifanyika 2021. Ukanda huu wa CECAFA uliwakilishwa na Vihiga Queens ya Kenya, walitoka patupu. 2022 tuliwakilishwa na Simba Queens, wakatoka patupu. 2023 tuliwakilisha sisi JKT Queens. Nadhani changamoto zilizojitokeza Watanzania wanajua, hatukuweza kufanya vizuri. 2024 walikwenda CBE ya Ethiopia, nao hawakufanya vizuri. Sasa tunakwenda sisi kwa mara nyingine. Yale makosa tuliyoyafanya kipindi kilichopita hatuhitaji yarejewe tena. Tunakwenda Algeria kuleta heshima ya soka la wanawake kwa nchi yetu ya Tanzania. Tunakwenda Algeria kuonesha kwamba ukanda wa CECAFA tuko vizuri. JKT Queens tuoneshe njia hiyo. Kwa hiyo Watanzania watusapoti, watuunge mkono, huko ndiko kwetu. Hapa Tanzania sisi kwa kweli hatuna mpinzani.
Kwa hivyo hamjapata hata tabu kupata ubingwa huu, kwa sababu umesema hamna mpinzani ambaye anawasumbua kwa sasa hivi kwenye ligi ya wanawake.
Nadhani kwa wale walioshuhudia hapa wameona namna ambavyo vijana wa JKT Queens wanacheza. Hawabahatishi, wanacheza mpira, na kila mmoja akiwatazama anatamani aendelee kutazama kwa sababu wanacheza mpira wa kufundishwa. Pasi zake zikigongwa, kila mmoja anatamani aendelee kuziona zikigongwa, ta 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 za chini zinafika pale zilipokusudiwa. Sasa hii ni timu ambayo ipo kitimu, ina wachezaji wenye uwezo, Ina ubora wa hali ya juu, ni wachezaji wanaojua, hawabahatishi. Ndio sababu nasema kwa hapa kwetu, kwa namna tunavyowaona wapinzani wetu wanacheza, hatuna mpinzani. Ngoja twende tukakutane na wakubwa wenzetu, tuje na heshima katika soka la wanawake, tuipeperushe vyema bendera ya nchi yetu na Tanzania itangazike vilivyo Afrika kupitia JKT Queens katika soka la wanawake. Tuwapongeze TFF kwa maandalizi mazuri walioyafanya, namna ambavyo wamesimamia mashindano haya na hatimaye yamemalizika sawasawa. TFF wamekuwa mstari wa mbele kutupa support JKT Queens. Tulikuwa Kenya, tulikuwa nao, walikuja wakatupongeza, walituma salamu, tuko pamoja. Kwa hiyo tunapofanya vizuri, TFF wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tuko pamoja nao. Kwa hiyo tuwapongeze sana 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 TFF kwa namna ambavyo tunashirikiana katika mashindano haya, hasa tunapokwenda kimataifa, kwa sababu ndio timu pekee JKT Queens kwa soka la wanawake imekuwa na historia nzuri katika mashindano haya ya kimataifa. CECAFA tumechukua mara mbili na tumechukua nje ya ardhi ya Tanzania, tofauti na wenzetu. Simba wamechukua mara moja, lakini walichukua pale Chamazi ndani ya ardhi ya nchi yao. Sisi kwa mara ya kwanza tulichukua nchini Uganda na kwa mara ya pili tumechukua nchini Kenya, na ni timu pekee katika ukanda huu wa CECAFA ambayo imekitwaa kikombe hiki cha mashindano ya CECAFA mara mbili. Wengine hao wamechukua mara moja moja, tena wanachukua kikombe hiki katika ardhi ya nchi yao. Sisi tumechukua mara mbili katika ardhi ya nchi nyingine. Kwa hiyo hiyo tu itoshe kusema kwamba JKT Queens ni wababe wa soka la wanawake Afrika.